Mikono yako mbele za Bwana.
Raise up your hands before Lord.
Utaguswa hapo sasa hivi hapo.
You'll be touched.
Utaguswa hapo sasa hivi.
You'll be touched now.
Mwingine utaanza kusikia joto kali.
Some will feel heat.
Mwingine utasikia baridi kali.
Some will feel cold.
Mwingine utasikia kuna kitu kinapita ni kama shoti ya umeme ndani yako.
Someone will feel like a shot that is passing through.
Hapo ujue kuna mahali umefufuliwa hapo.
Just to know that that's where you are revived.
Mwingine utasikia kutetemeka.
Others will shake.
Mwingine utasikia kuishiwa nguvu.
Others will lose control.
Mwingine utasikia kutapika.
Others will vomit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Naachilia nguvu sahi
Release that power
ya kurudisha uwezo wao,
to revive their,
kurudisha uwezo wao, kurudisha mbegu zao, kurudisha neema yao.
to bring back their power, to bring back their seeds, to bring back their grace.
Ninaruhusu sasa.
We release now.
Mungu, ninakuona umeshuka, nakuona umesimama, nakuona nguvu zako sasa zinaanza kuachiliwa.
We see God coming. We see you standing. We see your powers
Sahi naachilia hiyo nguvu ikarudishe mbegu kwenye mikono, mbegu kwenye ufahamu, irudishe ustawi ndani yako.
now. Release that power to bring back that seed in their hands, in their minds, to bring their prosperity in them.
Kuanzia sasa nguvu ianze kuja, na iachilia kutoka madhabahuni, na iachilia kutoka madhabahuni.
As from now, that power to come. And that power is released from the altar. That power is released from the altar for the first time, for the second time, for the third time, fourth time, the fifth time, the sixth time, the seventh time.
Kwa mara ya kwanza nairuhusu, ya pili nairuhusu, ya tatu nairuhusu, ya nne nairuhusu, ya tano nairuhusu, ya sita nairuhusu, ya saba inakuja hiyo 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 hiyo. Yes.
It's coming now. Receive it.
Huyo Priska anaachiliwa huyo. Yes. Kila mmoja anaachiliwa. Hiyo mbegu inaachiliwa. Iliyouawa inaachiliwa. Hiyo nguvu inashuka ndani yao. Inaachia kizazi, inaachia watoto, wasaidie, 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 wasaidie. Kila mahali wanaachiliwa. Jesus. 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 Yes. Yes. Huyo anaachiliwa. Huyo mama mbegu yake inaachiliwa ya ustawi. Huyo dada anaachiliwa. Huyo kaka anaachiliwa. Huyo mama anaachiliwa. Yes, huyo kaka anaachiliwa. Kila mmoja anaachiliwa sahihi. Kila mmoja anaachiliwa kwa namna yake. Huyu anaachiliwa sahihi.
Everyone is being delivered.
Nguvu inaachiliwa sahihi. Na iachilia kwa mara ya kwanza, na iachilia kwa mara ya pili, na iachilia kwa mara ya tatu.
For the second time, for the third time, that power is coming.
Ka stand by, ka stand by. Mara ya tatu naachilia, mara ya nne naachilia, mara ya tano naachilia, ya sita, ya saba.
For the fourth time, that power is coming. Fifth time, sixth time, and the seventh time, receive that power.
Kuna mwingine ameunganishwa na mende nyumbani, mende.
Someone is connected with a cockroach.
Mende wa ajabu, au nao wanatafuna mbegu hao. Mende sisimizi.
Cockroach is eating the seed.
Sasa inawagusa mende nyumbani hao. Au mende nawagusa nyumbani chooni. Nawagusa kwenye bafu hiyo. Nagusa hao mende, sasa inatuma moto. Au mende waanze kufa, au mende waanze kuteketea sahihi. Walioua mbegu, waliotuma kutafuna mbegu, au mende na sisimizi, au siafu sahihi, wanakufa kwenye mikono yako, wanatoka kichwani, wanatoka chooni, wanatoka kwenye ardhi, wanatoka kwenye chumba chako, wanatoka sebuleni. Hiyo nguvu inapita, moto unapita, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yes, mpaka nyuma kule, mpaka kule nyuma. Maina wanaachiliwa sahihi, maina wanaachiliwa sahihi. Yes, achiliwa kila mahali. Uliyetafuna mbegu yake, uliyeua mbegu yake, natamka achia sahihi.
Whoever killed that seed,
Huyo mama achiliwe na uzao wake, huyo kaka achiliwe na uzao wake.
release right now.
Kilichouawa ndani yake sahihi kiachiliwe. Uliyetafuna ndoa, uliyeua mbegu ya mahusiano, mbegu ya ndoa ya watoto wake. Naona mtoto wa kwanza ni binti mnene, sasa anaachiliwa, anafunguliwa sasa huko, anaachiliwa huyo binti. Mbegu ya mahusiano, mbegu ya mahusiano, mbegu ya mahusiano. Uliyesema ataolewa huyo dada, uliyesema atakaa na ndoa huyo kaka, uliyesema atakaa kwenye uchumi. Yes, walete mbele, walete mbele. Wasaidie, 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 wasaidie. Wasaidie, wanafunguliwa hivyo. Wanaachiliwa hapo. Mbegu ya ustawi, uliyechukua ustawi wake kwenye mikono. Hiyo mbegu ya ustawi, hiyo mbegu ya ustawi, hiyo mbegu ya ustawi kwenye mikono iliyokauka, mikono iliyokaushwa, leo inaachiliwa. Mikono iwake moto sahi. Natuma moto wa Yesu, natuma moto wa Yesu, natuma moto wa Yesu, natuma moto wa mbinguni. Mikono ibadilishwe, mikono igeuzwe, mikono iachiliwe. Achia mikono hiyo mama, mikono hiyo baba, mikono hiyo kaka. Uko Igogo, uko Kishiri, uko Maina, uko Nyansaka, uko Isamilo, uko Nyanshana, uko Mji Mwema, wote waachiliwe sahihi. Yes. Yes. Yes.
Nguvu inapita kila mahali. Nguvu inapita kila mahali. Wote natamka waachiliwe. Uliyekausha mbegu hawezi kupendwa tena, ana kibali mbele za watu. Uliyechukua kibali chake huyo dada, uliondoa mbegu ya kibali, uliondoa mbegu ya kibali, mbegu ya kibali, ukamvisha sura ya ajabu usoni. Sasa hii sura inatoka hiyo. Hiyo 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 sura inatoka. Wachawi wa Mabatini, achia watu wa Mungu. Wachawi wa Maina Kati, achia watu wa Mungu. Kila mahali achia. Yes. Kila mahali achia. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako. Hebu tikisa mikono yako. Tikisa kwa nguvu.
Shake your hands.
Tikisa mikono yako kwa nguvu.
Wave your hands.
Kuna magoma makavu yanatoka hapo. Kuna masiki za hospitali zinatoka kwenye mikono hiyo.
The masks that are falling off.
Kuna matundu yanakufa hapo. Yes. Hiyo nguvu inapita saa hii. Hiyo mbegu kwenye mikono. Anayeharibu fedha, anayeshika fedha inapotea. Asiyetunza fedha, mikono inageuzwa saa hii. Mikono inabadilishwa saa hii. Mikono inabadilishwa saa hii. Huyo mama anabadilishwa, huyo binti anabadilishwa. Hiyo mikono ya hasara inatoka. Hiyo inachomoka kwa moto, inachomoka kwa moto. Mikono ya hasara, mikono ya hasara, mikono mikavu, mikono ya mauti, mikono ya uharibifu. Hiyo inachomoka, hiyo inachomoka. Ongeza, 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 ongeza. Wasaidie, wafanyakazi ongezeka huko. Wasaidie kila mahali, mikono inabadilishwa hiyo. Huyu aliyeua mbegu ya fedha, mbegu ya uchumi kwenye mikono, aliyeweka hasara kwenye mikono, aliyekuwekea matundu kwenye mikono, aliyeweka matundu kwenye mikono, hiyo mikono inageuzwa, hiyo inabadilishwa saa hii. Moto unapita, moto unapita. Huyo mama anaachiliwa, mikono inaachiliwa, duka linaachiliwa, watoto wanaachiliwa, duka linaachiliwa, duka linaachiliwa, mikono inaachiliwa, biashara inaachiliwa, watoto wanaachiliwa, huyo mama anaachiliwa mikono yake. Yes, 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 yes. Wasaidie, wasaidie pale katikati. Wasaidie katikati hapo. Yes, huyu kaka anaachiliwa. Huyo kijana anaachiliwa. Yes. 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 Aliyechukua mbegu mikononi mwako, mbegu ya kuzidisha, mbegu ya kuzidisha kupitia fedha ya silver, kupitia fedha ya noti, kupitia 1000, kupitia 10,000. Saa hii mbegu inaachiliwa, mbegu ya utajiri inaachiliwa saa hii. Nasema iachiliwe mbegu ya utajiri, mbegu ya kuzaa, mbegu ya kuongezeka, mbegu ya kuinuliwa. Funga kamba mwingine yakae vizuri chini, wafunge mhudumia watu wengine. Mikono inabadilishwa, mikono inaachiliwa, fedha zinaachiliwa, ulizonyang'anywa, huo mtaji unaachiliwa, hizo fedha zinaachiliwa, uchumi unaachiliwa, hiyo ndoa inaachiliwa, watoto wanaachiliwa, uzao unaachiliwa, baraka zinaachiliwa. Wasaidie, wasaidie, wasaidie huko. Yes. Tuko kwenye vita kali hapa. Tuko kwenye vita kali hapa. Baraka ziachiliwe. Hiyo mbegu iachiliwe. Uliyechukua mbegu yake ukaizika kaburini, kwenye kaburi la ukoo, makaburi ya watu wote, saa hii inatoka leo. Nafufua hiyo mbegu, mbegu ya jina lake, mbegu ya tarehe ya kuzaliwa, mbegu ya maisha yake, hiyo inaachiliwa, hiyo inaachiliwa. Saidia, saidia, saidia. Mko wapi? Kuwa hapo hapo. Yes. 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 Yes, moto unapita. Malaika wanapita kiti kwa kiti. Uliyenyang'anywa unarudishiwa. Uliyenyang'anywa unarudishiwa. Uliyelogwa unafunguliwa sahihi. Uliyefungwa na watoto wako na kuona Iremera, Iremera watoto wa kike, naona Mungu anashuka Iremera, Iremera anashuka, watoto wanaachiliwa, kazi zao wanaachiliwa, iwe ni TRA, iwe ni masomo yanaachiliwa sahihi kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Naona jina Adija anaachiliwa, Adija anaachiliwa, Adija anaachiliwa, Adija anafunguliwa kwa mara ya kwanza anaachiliwa, ya pili anaachiliwa, ya tatu, ya nne wasaidie kule katikati, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Yes. Naonyeshwa Mariamu hapo katikati. Naonyeshwa jina Doto hapo. Kuna nguvu inapita hapo. Ananyang'anywa anarudishiwa alichonyang'anywa. Nguvu inapita hapo katikati. Inashuka kama moto, inashuka kama umeme, inashuka kama radi. Kila kitu kinaachiliwa, kila kitu kinaachiliwa, kila kitu kinaachiliwa, kila kitu kinaachiliwa. Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichochukuliwa, elimu ya msingi iliyochukuliwa, nafasi yako iliyochukuliwa, mbegu ya siasa iliyochukuliwa, irudishwe saa hii kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Naonyeshwa jina George. Huyo ni mzaliwa wa kwanza na ni mtoto wa kiume. Naona ni mama mmoja anaitwa mtoto anaitwa George. Sasa naona anaachiliwa George. Naona anaachiliwa George. Hiyo ni mbegu ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza. Naona inaachiliwa. Naona George anaachiliwa. Naona George anaachiliwa. Naona George anaachiliwa. Hiyo nguvu inamgusa. Yuko Nyansaka anaachiliwa sahihi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Watoto wa kiume walioharibiwa maisha saa hii wakombolewe. Watoto wa kike saa hii waachiliwe. Uzao wako waachiliwe. Mikono yako iachiliwe. Ulikuwa unapata hasara, kila ukishika fedha inapotea, ukishika fedha haifiki jioni. Una duka mjini umelifunga, sasa natuma nguvu ilifufue hilo duka. Natuma nguvu ilifufue hilo duka. Mume wake akili zako, mume wako akili zake ziachiliwe, mke wako akili zake ziachiliwe, na baraka ziachiliwe, baraka zenu kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, sema mimi, sema mimi kuanzia sasa, sema nitafanikiwa, sema nitatunza vitu, sema vitu vya thamani vitakaa mikononi mwangu, vitakaa mikononi mwangu, vitu vya thamani sema vitakaa mikononi mwangu. Sema ninapokea vitu vya thamani vianze kukaa kwenye mikono yangu. Ninapokea vitu vya thamani vianze kuja kwenye mikono yangu. Sema navipokea kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sema mimi. Wewe nani? Sema mimi. Nani? Sema mimi kuanzia sasa nitafanikiwa. Jina langu litafanikiwa, litaongezeka, litainuliwa, litakombolewa, litastawi, litafanikiwa. Mimi na uzao wangu tutamiliki, tutatawala, tutafanikiwa, tutazaa matunda, tutastawi, tutachanua, tutafanikiwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema nguvu ya kufanikiwa. Sema ninaiita sasa ije ndani yangu kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sema mimi. Wewe nani? Sema jina langu kuanzia sasa linaandikwa kwenye kitabu cha baraka, kwenye kitabu cha mafanikio. Jina langu, tarehe yangu ya kuzaliwa linaandikwa kwenye kitabu cha kufanikiwa. Sema linaandikwa kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kuanzia sasa hautaishi maisha ya kawaida tena kwa jina la Yesu. Nasema hautaishi maisha ya kawaida tena kwa jina la Yesu. Watoto wako hawataishi maisha ya kawaida tena kwa jina la Yesu.